Mzozo huu ambao umekuwepo kwa siku tatu umetokana na tuhuma kuwa wafanyabiashara kutoka eneo la Meru wamekuwa wakiwaadaa wenzao kutoka eneo la Embu kwa kurejesha malipo yote waliolipa kwa njia ya simu dakika chache baada ya kuuziwa muguka.
Mama anatumiwa pesa kwa simu after kuuzia mtu miraa, alafu akienda tu kilomita chache inakuwa reverse. Ukweli ama uongo?
Aidha, wanalalamika kuwa wafanyabiashara hao wanaficha miongoni mwao wezi ambao wamekuwa wakihusika katika visa vya wizi wa bodaboda ambao umekithiri sana katika eneo hili.
Unaona mama anakuja kuuza miraa, ananyang'anywa na inaenda na askari wako hapo. Mimi niko hapo. Ukiangalia katika hii station kuna pikipiki zilikuwa pale. Mtu akagongwa na gari, pikipiki ikachukuliwa na ikapelekwa pale, pia na ako kwa hospitali ya Japona, pikipiki yake imeuzwa na ni station.
Pikipiki zimeibiwa mingi sana Siakago, na zikifuatiliwa zote zinaelekea njia ya Me.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire alitembelea hadi kituo cha polisi cha Siakago kushinikiza kuachiliwa kwa wakazi waliokamatwa baada ya mzozo uliotokea.
Hatuwezi kubali criminal gang wakuje hapa wa take over maisha yetu, mashamba yetu, maduka yetu, yani hatuna say.
Watu kadhaa walijeruhiwa huku vibanda vya muguka vikiteketezwa moto.
Even as we are tired, Madam Governor, tumechoka juu wametuingilia mpaka manyumbani na hakuna otherwise, na hatuwezi hama hapa. Tutahama tuende wapi?
Akiwa na kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Daniel Rukunga, gavana huyo aliwahutubia wakazi wenye hasira ambao wamekashifu ongezeko la ukosefu wa usalama na utepetevu wa maafisa wa polisi katika kazi yao.
We are demanding respect from our visitors. Na mimi kama governor, I'm here to protect my people.
Hakuwezi kuwa kulikuwa na mkutano ya security alafu watu wako wa security waambiwe mtu mmoja Mmeru aseme wanajua mwizi na huyo mtu mpaka saa hizi hajafuatiliwa na anajua mahali pikipiki iko.
Your Excellency, hiyo mambo yote nimesikia. Tunaanza mara moja kwenda kushughulikia, tuone vile itakuwa na tutafanya yote.
Gavana huyo ametaka maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Siakago wahamishwe.